Okay, bwana, tukiwa tunaelekea katika ule mwezi, lakini pia wengine wakiwa tayari wamekwisha kuingia mwezi wa mapenzi baada ya kupitia kipindi kigumu kidogo cha Januari hapo, mitikasi ya hapa na pale. Sasa tumeingia katika mwezi wa wapendanao na tunaisubiria tarehe muhimu ya mwezi huu ambayo inapambishwa kweli kweli, na si nyingine ni siku ya Valentine Day. Tujiandae tu ama ujiandae pia wewe kuandaa zawadi kwa mpenzi wako ama yule yoyote yule umpendaye na unaamini ana faida katika maisha yako. Bwana, mwezi huu huenda ukawa wewe umeuanza vizuri, lakini mwanadada Wema Sepetu ameuanza vibaya na kashikashi mbalimbali ambazo ameweza kukumbana nazo hapa katikati kutokea kwa mpambe wa muigizaji mwenzake Irene Uwoya, na si mwingine ni Aristotle. Unaweza kumuita mzee wa vikao, baada ya kumkashifu na kumdhihaki kupitia exclusive interview ambayo alikuwa akifanya na online media ya Kerry Mastori na kumdhihaki ya kwamba Wema Sepetu amedrop kiuchumi, lakini pia kifedha, yani hayuko vizuri, anateteleka. Lakini pia aliweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba Wema Sepetu hana uwezo wa kumiliki gari ya aina yoyote hapa mjini kwa sasa, na amekuwa akiishi maisha ya kurequest Uber kila siku. Jambo hili bwana limeweza kuwakwaza wasanii wengi, lakini pia wenzake wa tasnia ya Bongo Movie kupitia tweets mbalimbali, posti mbalimbali wameweza kuposti kuonesha kukerwa hiki, lakini pia wameweza kuhamasisha vitendo hivi kupigwa vita kweli kweli. Sasa msanii Harmonize yeye tunafahamu amekuja kisiri, lakini pia amekuja kivingine baada ya kumpa zawadi ya gari. Bwana, baada ya kumpa zawadi ya gari, kumbe kitendo hicho kimeweza kuibua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu nyuma ya pazia, na kitu ambacho tulikuwa tukifahamu ni mapenzi ya wawili hawa baina ya msanii Harmonize pamoja na Wema Sepetu ambayo yalikuwa yakiendelea kisirisiri. Sasa baada ya msanii Harmonize kumzawadia gari mwanadada Wema Sepetu, gari aina ya Range Rover yenye thamani ya milioni takriban 200. Sasa tumeanza kupata story nyingine ambazo zinaendelea ama zinaendelea kuwahusu wawili hawa. Story mojawapo ni ile ya pete ambayo kumbe msanii Harmonize amekwisha kumvisha pete dada yetu Wema Sepetu, lakini pia ni jambo ambalo lilifanyika kisirisiri lakini kichini chini, na sasa hivi ndio tumeanza kuziona zile picha ambazo watu wengi walikuwa hawajafanikiwa kuziona za Harmonize kipindi anamvisha pete mwanadada Wema Sepetu. Sasa ukiachana na issue hiyo, story kubwa ambayo imekuja ku make headline na ku break trending zote ni story ya ndoa. Bwana, inatangazwa ndoa katika siku ya Valentine. Harmonize ameweza kutangaza ndoa dhidi yake na Wema Sepetu. Ametangaza kumuoa Wema Sepetu tarehe 14 ya Februari ya mwezi huu wa pili. Bwana, ni yapi maoni yako kuhusiana na issue hii nzima ya Harmonize kutangaza ndoa na Wema Sepetu mwezi huu wa pili? Luka upande wa comment section, lakini pia like, pia kama bado hujasubscribe tafadhali subscribe. Asante, I'm out. Ciao.